Alright, mtazamaji wa Masanja Television, karibu sana sana. Mimi naitwa Nico Makasi all the way kutokea hapa tulipo. Alongside niko na Meja Kunta, my brother. Mambo?
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa, uko poa?
Yeah, niko good.
Hongera sana bro, naona mziki wako unafika sehemu ambapo labda inawezekana wewe unapopataka.
Yeah, unasogea kwenye ndoto zangu kabisa.
Kwanza kabla ya yote natamani tuzungumzie zoezi la mziki wa Singeli kiufupi kwako wewe binafsi. Wakati unaanza, yani from scratching kabisa, uliwaza kwamba nitaenda na mziki wa Singeli tu au nitakuja kuswitch baadaye kuja kama Bongo Flava na miziki mingine?
Mimi binafsi sikuwahi kufikiriaga kama nitakujaga kuimbaga Bongo Flava, lakini naweza pia kuimba kwa sababu ni aina ya mziki ambao msanii yote anaweza akafanya, lakini bado sijawahi kuwaza kama nitakuja kufanya. Yeah, lazima nistiki na singeli yangu mpaka ifike pale ambapo naona inatakiwa kufika.
Watu wengi kutokea mikoa tofauti, mikoani haswa, wanaamini mziki wa Singeli ni mziki ambao umetoka kwa wale watu ambao yani hudi kabisa, yani wale watu ambao kitaa, yani unajua hata wewe ndio umekulia huko eh?
Yeah, mimi nimekulia kitaa kabisa, nimekulia Temeke. Yeah, Temeke Tandika, nimeishi mpaka Buza. Yani home kabisa yani.
Anyway, hapa sisi ni watu wa Mungu sana, najua utakuwa unaelewa Masanja Television. Tuzungumzie lile zoezi lako, by the way lilikuja viral kwenye jamii, lakini tunasema sisi lishapita. Sasa tuje kwenye maisha ya sasa hivi unavyoishi, bado watu wanakuchukuliaje hata kama liliisha? Wewe mwenyewe lilikuwa affect vipi familia na watu wengine? Najua ulishazungumza sana, lakini currently kwenye mambo yako tu ya kibiashara, hasa ya mziki wako,
Kwa upande wa mziki wangu naona limebaki tu kuwa tatizo, lakini limefanya kidogo maisha yangu yasogee na pia amefanya kidogo maisha yangu yaharibike, cause kuna watu ambao walikuwa wananipenda leo naamini hao wengine hawanipendi tena. Kuna watu ambao walikuwa hawanipendi lakini baada ya lile wamenipenda na wakaamua kusupport kazi yangu. Of course kila mtu alinikimbia na akanitenga, then nikabaki tu mimi kama mimi, nikapambana na ndugu zangu, lakini namshukuru Mungu wa Tanzania wamekuwa ni waelewa, wamenielewa, tatizo limepita. Lakini ni katika vitu ambavyo siwezi kuvisahau katika maisha yangu, liliathiri sehemu kubwa sana maisha yangu kupitia familia, mimi mwenyewe, muziki wangu, nini nini, nika kisaikolojia nikawa sikosa, yani kwa vitu vingi. So ni tukio kubwa katika maisha yangu. Yeah.
tunapomzungumzia Meja, Meja ni mtu wa aina gani? Yaani wewe tu mwenyewe ukijaribu kujitafakari, wewe ni mtu wa aina gani kwanza?
Meja ni msanii ambaye anafanya singeli, pia ni mtu ambaye anaishi kutokana na kile ambacho anachokiona mbele yake. So kama kinachokuja ndio iko anachoishi nacho, kama kitakuja kizuri ataishi nacho, kama kitakuja kibaya ataishi nacho.
Tukiachana na usanii, bado wewe ni mtu wa aina gani kwa watu tu, ukiachana na engo ya kuwa wewe ni msanii, especially kwenye jamii, familia, unaenda church, I don't know church or
Mimi naamini watu ambao wanaweza kunizungumzia mimi ni si mimi. Watu ambao wananiona ndio wanaweza kunizungumzia. Kama utapata time, utapata muda siku au muda ukatembea kwa watu ambao wanapenda muziki wangu, watakwambia mimi wananichukuliaje au wanavyoishi na mimi wanaishije. Lakini siwezi kusema eti mimi naishi vipi au naishi hivi na watu. Of course kwa mimi siwezi kujikata. Lazima nijipe manyama, nitasema naishi poa kumbe nisiishi poa, unajua. Kwa watu ambao wanaweza kunizungumzia mimi ni watu ambao wako mbele, si mimi, yeah.
bwana, tuko na Meja Kunta. Bwana, una ukaribu sana na Lavalava ndugu yangu. Naona mna ukaribu mpaka mnatoa madude. Na bado naona kuna kama ukaribu tu pia na WCB kiujumla, hata pia madili wanakupa sana. Kuna lolote jambo ambalo mtakuja kulifanya baadaye, labda kukusaini pale au vyovyote vile?
Kwanza wajue hata sisi wasanii nje ya muziki sisi tuna marafiki ambao tunatamani tukae nao, tupige nao story, tuishi nao, tuball nao, unajua. Lakini tunakosaga marafiki wa kuwa nao hivyo, kwa sababu mimi ni msanii, ukiwa sio msanii tabia zetu sometimes zinaweza zisilingane. Wewe unaweza ukawa unataka kwenda hapa, mimi pale CV yangu hairuhusu kwenda, tunashindana. Lakini mkiwa wasanii kwa wasanii, mkiwa mna urafiki, mnakuwa mnaendana kwa sababu starehe zenu zinafanana, pia vitu vyenu vinaendana.
Kwa sehemu kama ambayo haiswi kukaa msanii haiswi. Kwa mtakaa sehemu ambayo inaswi. Kwa wajue kwanza hilo. Pia mimi ni mtu ambaye nipo karibu sana na Wasafi, nipo karibu sana na watu wengine wote. Haijalishi mimi sina gang, sina kundi, sina nini. Ila mimi niko tu kama Meka the Gang na kina Jimeka, Waso, Venja nani ni timu yangu. Lakini niko karibu na wengine kwa sababu mimi ni msanii na pia nahitaji marafiki. Kwa sababu ni msanii na nahitaji kuwa na marafiki wengine. Ndio maana unaona niko na kina Lavalava, niko na kina Mario, sio niko na kina nani, ni kina nani. Wote ni wanangu, naishi nao, nahangaika nao, nalala nao, naamka nao kwa sababu wao ni watu ambao wameamua kuwa na urafiki na mimi na mimi nimeamua kuwa na urafiki na wao. Ndio maana unatuona bado tupo mpaka leo, tunapendana, tunaishi.
Okay. Idea ya ku create mziki wako mara nyingi unaitoaga ukiwa kwenye mood ipi? Yani pale unapotaka leo sasa hivi muda huu ndo nataka niandike ngoma. Hii ngoma bwana akikalavalava hii itakuwa tamu sana. Idea huwa inaanzia wapi sana sana ukiwa kwenye situation ipi?
Mimi huwaga sichagui situation kwa sababu mimi naweza kujitwist kwenye situation yoyote. Kwamba mimi naendesha akili yangu mwenyewe. Kwamba naweza nikasema saizi inabidi niimbe wimbo ambao inabidi nilie hata machozi. Yaani wimbo ambao mtu akiusikia lazima atoe chozi, umuumize. Kwa naweza hapa hapa nikauvaa husika, nikawaza na nikapata kitu cha kuimba ambacho kitamfanya mtu atoe chozi na nikakiimba. Kwa kwamba mimi naweza kuandika kwenye hali yoyote. Kwamba naweza nikawa niko happy afu nikaimba huzuni. Au naweza nikawa na huzuni afu nikaimba furaha.
Okay.
Yeah.
Well, that's good. Tupe tu list ya tunavyomalizia malizia. Tupe list ya wasanii ambao sasa hivi labda unaona yes, hawa wako vizuri sana kwenye upande wa singeli. Watatu tu.
Ni wengi, lakini kwa watatu ambao wanapeperusha bendera vizuri ya muziki wa Singeli ni Manfongo, Dulla Makabila, Shoro, hao wote wanapeperusha bendera na wanafanya Singeli ibaki kwa pale, na hao ndo maicon ambao ukizungumzia wasanii wa Singeli lazima uwaweke pia.
Kwa nini wasingekuwa wanao sana hao kuliko hawa kina Lavalava ambao wanapiga Bongo Flava?
Ni wanangu, lakini unajua urafiki nao una changamoto zake pia. Kwa hiyo labda hatujabahatika kuwa karibu hivyo, lakini kama tunakuwa kwenye kazi, tunakuwa kwenye hiki, tunakuwa pamoja, tuna show love. Cause mimi uliona kama nishaendaga kwenye mashughuli ya kina Dula, nishaenda kwenye shughuli za kina Shoro Mwamba, katika mabasti, katika yani vile tunakuwa tupo karibu sana, lakini kidogo tu unajua kila mtu na mti wake. Kwa kuna watu ambao unakuwa na base nao sana, kuna watu ni wanao ambao wajui, kuna wale marafiki ambao wewe nakupenda lakini kaa mbali. Wewe nakupenda lakini kaa hapa. Wewe nakupenda unabaki kuelea, lakini haijalishi kwamba yule ambaye anakaa mbali umpendi, wote ni marafiki zako, lakini inaangalika na ukaribu. Kuna watu wale ambao ukistuka tu huyu hapa ndio hao unakuwa nao karibu muda wote.
Una lolote labda la kuambia watazamaji kupitia Masanja Television right now? Na naamini wewe pia unaenda sana msikitini eh? Share basi na sisi kitu chochote kile kizuri ambao watu wanaweza kusema, kumbe Meja na huku naye yumo sana eh?
Kwanza kitu ambacho niwakumbushe ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wote ni waja na tumeandikiwa kwa kila nafsi itaonja mauti. Kwa tuishi, lakini tukumbuke kuna kufa. Haya mambo mengine sio makepu, sio manini manini, yanapita. Of course tunaishi, tuna maisha mazuri, tuna pesa, lakini tukumbuke kuna Mwenyezi Mungu. So tufanye kila tunachofanya, ila tumche Mwenyezi Mungu kwa imani yako. Haijalishi ni Muislamu, ni Mkristo, ni dini gani, kwa imani yako muombe Mwenyezi Mungu akunusuru, akufanyie wepesi, akuondolee shari katika maisha yako, akuwekee nuru na wewe na familia yako kwa ujumla. Ni kitu kizuri, na nawakumbusha kuamka usiku kuswali swala ya alfajiri. Ni swala kuu, swala ambayo ina ukubwa. Wenyewe wanasema kwamba ukiweza kuswali ile swala ya alfajiri moja ni sawa umeswali miaka 1000. Kwa ukifuuliza ndani ya mwaka, kwa unakuwa na swabu nyingi. Kwa tunaomba ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu usiku, tutumie usiku kwa kumuomba Mungu. Sometimes kuna watu wanakesha wanacheza magemu usiku, kuna watu wanakesha kwenye shughuli. Ule ni muda ambao Wangeweza kutumia siku moja kumcha Mwenyezi Mungu, wangepata thawabu ya miaka 1000 mbele. So ni kitu kikubwa, na pia naomba Watanzania mzidi kutusupport sisi wasanii. Haya ni maisha kama maisha mengine, tunatamani mtusupport, mpende kazi zetu, mzidi kutupush, msituchoke. Kama unaona kuna wasanii kuna sehemu tunateleza, unaweza kutuambia, "E bwana, sisi hatutaki hichi kitu, fanyeni kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki, tuwa support hivyo." Lakini ukizira, ukisema utusupport kwa sababu tumefanya hivi, unakuwa unatulostisha, unatuangusha, unaangusha kazi yetu, unaangusha uchumi wa vijana. Lakini unavyozidi kupush kazi na ukaona kitu kibaya ukakikemea, ukasema nataka kitu kizuri, nataka kitu kizuri hiki hapa hiki, sisi wasanii tutakuletea kitu ambacho unahitaji ili uendelee kutusupport. Asanteni sana.
Yeah, bana, mimi naitwa Nico Makas na tumepiga story kidogo. Nafikiri kuna baadhi ya vitu utakuwa umejifunza kutokea kwa Meja Kunta. Masanja Television tunapatikana Facebook na Instagram, kote pia tuko live. Mimi mwenyewe pia nicheck kama DJ9 kupitia Instagram yangu na Facebook kwa jina hilo. Nyuma ya kamera anaitwa Omega, na niseme asante, bye bye kwa wakati huu.